Kati ya wakazi wa Birika na wamiliki wa kampuni ya Oli Air Park kaunti ya Kajiado kuhusu kipande cha ardhi chenye ekari 240 eneo hilo ambacho wakazi wanazozania, huku wakazi wakilaumu mwekezaji huyo binafsi kwa kutotimiza ahadi yake, hali hiyo ikihatarisha hali ya usalama eneo hilo. Mwandishi wetu Mwaluse Meshak na kina cha taarifa hii.
Wakazi hawa wenye ghadhabu wametoa ilani ya siku 7 kwa wahusika kuingilia kati na kutatua hali, huku taharuki ikiwa ingali imetanda eneo hili la Birika, kaunti ya Kajiado. Kwa mujibu wa wakazi hawa, kampuni ya uwanja wa ndege hii imefeli kutimiza ahadi yake ya kuwafaa wakazi kwa zaidi ya miaka 25 iliyopita tangu kuanzishwa kwake.
Na hiyo runway ambayo ndiyo kubwa imetuguza sana mioyo yetu, ambayo inakatazwa kufunguliwa, na isipofunguliwa baada ya siku 7 mambo hayatakuwa mazuri.
Aidha, wakazi hawa wamelalamikia ubaguzi wa rangi kutoka kwa wamiliki hawa ambao wakazi wanadai kuwa inaajiri tu raia wa kigeni pekee huku wenyeji wakiachwa nyuma.
Uwanja wa ndege hii ipanuliwe, tupate nafasi ya kazi, tupate investment hapa, investors wakuja kutoka all over Africa.
Tumejaribu kila wakati kuzungumza na hawa wazungu waajiri watu wa area hii kazi, na walikataa.
Aidha, wamiliki wa kampuni hii wamedai kuwa ahadi hiyo imefeli kutimia kwa sababu ya changamoto za pesa ambazo kampuni hii inakumbwa nazo.
We shall follow that. Tutakuwa na yeye kila siku mpaka tuhakikishe tumekutana na management.
Akithibitisha madai hayo, kamishna wa kaunti ya Isinya Michael Yator amehakikishia wakazi hao kuwa uchunguzi utaanzishwa na haki kutendeka kwao.
Ukienda kwa jamii na ufanye investment, unatakiwa unaweka kitu ambayo inasaidia jamii hiyo. Mimi kama mwakilishi wa serikali nimesikia, na hivi karibuni tutakuwa na kikao na bodi ya Olive.
Kipande hicho cha ardhi chenye ekari 250 kina uwanja wa ndege, kampuni ya ukarabati ndege na pia chuo cha kutoa mafunzo ya urubani. Mwaluse Meshak, TV47, Nairobi.
Haya yakijiri, wakazi wa mji wa